Hauwezi kufanikiwa bila kumuhusisha aliyekuumba. Sisi tunaongelea mafanikio hapa leo. Hiyo ndio theme ya Genius Talk leo hii. Kwamba now let's talk success now. We want to talk success? Yeah, you can never succeed if you don't consult your creator. Baada ya kusoma kuna kitabu fulani unaweza kaandika title kinaitwa The Purpose Driven Life. Ameandika mwandishi mmoja ni pastor anaitwa Rick Warren. Yaani humu ndani kuna sehemu anaelezea kwamba hauwezi kufanikiwa bila kumuhusisha aliyekuumba. Sisi tunaongelea mafanikio hapa leo. Hiyo ndio theme ya Genius Talk leo hii. Kwamba now let's talk success now. We want to talk success? Yeah, you can never succeed if you don't consult your creator. Kwamba wewe utafanikiwa kwa kumshirikisha yule ambaye amekuumba. Sasa kuna habari mbaya hapo leo hii. Habari mbaya ni kwamba watu wengi leo hii hawaamini, watu wengi hawaamini na watu wengi hawajafundishwa namna gani unaweza kuongea na aliyekuumba. Oh. Ezden, unasema tunatakiwa tuongee naye, tumuhusishe, tumshirikishe how? You see, kwa maneno hapa ina maana kuna kitu kina misi, inatakiwa usome, urejee, kwa sababu labda uwe mtu ambaye haufikirii kwamba labda kila kitu kimetokea chenyewe, si ndio? Hii chupa tu ya maji hapa imetengenezwa, si ndio? Makochi yametengenezwa, everything kimetengenezwa. Vipi the sky, do you think about it? Hakuna nguzo zinashikilia, si ndio? Jua linawaka, inafika jioni linazama, unatoka mwezi sijui inakuwa hivi, majani yale yanaota tu yenyewe, inakuwaje sijui maji, mvua inakuja. Hey, vinatokea tu vyenyewe? Haiwezekani, sawa? Ina maana kuna nguvu kubwa iko sehemu fulani ambayo labda sisi tumeamua tu kuifumbia macho. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa bila kumshirikisha aliyekuumba. Ukija sasa kumshirikisha aliyekuumba ni kitu kikubwa sana. Ina maana kuna mambo lazima uyaache. Sasa oho, mzee daily mistari nini afu tunaachaje sasa? Kitu kikubwa ni kwamba tujitahidi sana kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio point nilikuwa nataka kuisema. Itakusaidia sana. Na sio tu kusaidia, itaboresha maisha yako sana. Yaani itaboresha maisha yako, utakuwa huna competition na mtu yeyote. Mimi tangu nimeacha mambo hayo, tulikuwa tunaishi maisha ya kipuuzi sana. Binafsi nilikuwa naishi maisha ya kipuuzi sana yani, I'm telling you. Lakini nimeachana nayo mambo, sina competition na mtu yoyote yule. So this is what I'm saying. Mshirikishe Mwenyezi Mungu, itakusaidia, itarahisisha maisha yako sana. Yaani itarahisisha maisha yako in a good way. Watu wengi sana wanatafuta approvals, wako mitandaoni kutafuta waonekane bora kwa lipi kwa lipi. Come on, yo. Haiwezi kukusaidia kitu chochote. Tafuta maarifa. Na mpaka sasa hivi nafikiri kwa wanaonifuatilia Instagram watagundua hutumia muda mwingi sana kuhamasisha watu wengine wasome vitabu. Kwa sababu kitabu kimebadilisha maisha yangu na kinaendelea kunitendea mambo mazuri, na naamini kwamba kama maisha yangu yameweza kubadilika in some ways, why not yours? Kuwa committed maana yake nini? This is my story. Iandike, iweke hapo. Unapolala ukiamka, you see it there. Yani ifanyie kazi. Nani natakiwa kumuona ili anisogeze sehemu kuhusiana na hilo? Natakiwa nikamuone mtu fulani. Oh, you see? Hivyo ndio ilivyo. Ili ukienda ukikwama, lakini umefanya kitu, si ndio? Kuwa committed maana yake ni kwamba isipite siku hujafanya hicho kinachoitwa ndoto yako. You see? Kwamba nataka ukifanya hiki kitu, fanya hicho kitu. Kuna mambo mengi sana ambayo tunajaribu kufanya na yanakuwa mara nyingi yanatuondoa kwenye njia yetu, kwenye focus yetu ya mambo yetu, especially leo hii simu zetu za mkononi zinachangia sana hili. Nafikiri wengi mnafahamu. Mtu anaweza kuwa anafanya kazi, kazi naongelea kazi sasa. Anafanya kazi, anafanya kazi, kwa mfano labda nichukulie mimi, labda na edit video kwa mfano, si ndio? Na edit video, alafu yule mtu anasema da, nimechoka mwanangu, yani da, siwezi hata kuendelea, akili hainipi. Sasa unafanyaje? Ah, ngoja nipumzike mwanangu kidogo. Kupumzika, naenda kwenye couch pale, natulia, nashika simu, nakaa nayo kwa masaa mawili. Kweli ulikuwa umechoka? No, umekosa inspiration, ina maana haukuwa inspired kufanya ile kazi, si ndio? Don't listen to opinions of others. Usisikilize sana mawazo ya watu wengine kuhusu wewe. Hao wapo watu wengi sana, lakini mara zote let me tell you, haters, watu wanaokuchukia wewe ambapo huwezi kuwakosa, huwa hawakujui vizuri. Wengine wao wamekusikia tu, sawa? Lakini wanakuongelea vibaya nini? Eti watu wengine wanaacha kufanya ndoto zao eti kwa sababu fulani kamuongelea vibaya. Yaani wewe unakuwa umechukua namba ya kujikwamisha wewe mwenyewe pia.
Kwa muda mrefu tumepikia majiko ya umeme. Wapo kati yetu waliopata madhara na tumeyasikia mengi kuhusu ajali za majiko hayo na malalamiko ya kuwa yanatumia umeme mwingi. Geared Engineering Enterprise, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme, tumekuletea jiko la umeme la kisasa na la kipekee, induction cooker, jiko janja linalotumia nguvu ya usumaku kutoa joto la kupikia na halitoi mwako. Linatumia umeme kidogo, linapika kwa haraka, ni salama, rahisi kusafisha na ni touch. Lina child lock na timer. Ukiipua sufuria linajizima lenyewe. Jipatie la pleti 2 kwa shilingi 300,000 au la pleti 1 kwa shilingi 130,000 tu. Tupigie leo 0785911260 au 0655290333. Kwa Dar es Salaam tunafanya free delivery na nje ya Dar utachangia gharama za usafiri. Geared Engineering Enterprise. Pika kisasa.